Yesu asifiwe. Ya baada ya kifo cha Faustini Ndugulile aliyekuwa ni mbunge wa Kigamboni, moja kitu ambacho kimenileta mbele yako hapa, nimekuja kukufahamisha na kuendelea kupa taarifa hii mwanadamu wa aina yoyote unaonisikiza kokote uliko, pamoja na kwamba wanadamu tutakuwa na nyadhifa mbalimbali, lakini pengine anapokuwa anaondoka mtu ambaye alikuwa pia naye ana nafasi, ni fundisho. Tunatakiwa kuwa na elimu sana ya kwamba hata kama pengine unapokuwa na mamlaka fulani, fikiria kufanya vizuri. Sina maana kwamba ndugu yetu huyu pengine alifanya mabaya, hapana. Manangu ni kwamba kama hata mtu aliye na nafasi ya juu naye anaweza akaondoka duniani, basi mliosalia na viongozi wengine, fikirieni kuwafanyia vizuri watu wengine, fikirieni kutenda wema, fikirieni kutokuonea watu wengine kwa nafasi yote ulionayo. Maisha ambayo tunaishi duniani, sisi ni wapitaji. Kuna wakati ambapo kila mwisho wa mwanadamu awaye yote utafika. Swali langu ambalo nakuhoji hapa mbele yako ni kwamba je, utakapofika ni wapi ambako utaelekea? Utaelekea kwenye wapi? Baada ya hapo utaacha alama gani? Watu wataumia kiwango gani ya kwamba huyu ameondoka, alikuwa ni mtu muhimu sana. Sasa ukiangalia kwamba kipande kikubwa cha viongozi wetu na hasa hususan Afrika, tukiinklude na Tanzania moja kwa moja, ni kwamba wengi wamekuwa wakitumia nafasi zao kuumiza, kutesa watu wengine na kuweza kuwaumiza kwa namna yoyote ile. Lakini hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Roho yoyote mbaya ulionayo, ukatili wote ulionao, ni vyema ufikirie kufanya vizuri. Yote chini ya jua yalishakuwepo, hakuna kitu. Shika fedha, eza zitafuta kuumiza mtu mwingine, lakini ni vyema utambue ya kwamba mwanadamu una mwisho wako. Ndugu yetu huyu ameweza kuondoka. Nyie mliobaki viongozi, mnafikiri nini juu ya watu walioko chini yenu ambao pengine hawana nafasi zote zile? Mnafikiria nini? Ni vyema mfikirie, mshiriki nami andiko hili la Luka 6 mstari 31. Luka 6:31 inasema, na kama mnavyotaka watu wengine wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Na kama mnavyotaka watu wengine wawatendee, nanyi watendeni watu vivyo hivyo. Yaani, na kama mnavyotaka msiumizwe, msiteswe, uishi kwa la watoto wako, familia, ndugu yako, baba yako, mama yako na ukoo wote, uishi kwa kutokuumizwa na mtu aina yote yule. Alikadhalika pia na wewe fikiria kumfanyia mtu mwingine hivyo hivyo, hata kama yeye pengine ana jiografia na historia maisha yako ni maisha ya chini, lakini fikiria kumfanyia mtu mwingine vizuri. Yeyote uliyebaki kwenye mamlaka, huyu amefariki, ameondoka, wewe je, maisha yako, nafasi ulionao unaitumiaje kwa watu? Unatumiaje kuwatendea watu wengine? Wanajisikiaje wanapokuja pengine kwenye kitengo chako wakitafuta ufumbuzi, unawasaidiaje? Je, hauko kwenye upande wa kuonea watu wengine? Mtu mwingine pengine akionewa, wewe pia hilo jambo unalichukulia hatua ya kwamba msimuumize mtu huyu. Fikiria kufanya vizuri mwanadamu, na kama mnavyotaka watendee wanadamu wengine, nanyi watendeni vivyo hivyo. Mwanadamu, una mwisho wako, una mwisho wako wa kuishi. Fikiria kutenda vizuri. Watu wa mamlaka mmejisahau sana, mmejisahau sana, mnaishi kwa namna ya kuumiza watu kipande kikubwa kwa sababu ya nafasi mlizonazo, lakini mkisahau ya kwamba hakuna mtu anaishi milele, una mwisho wako kwa namna yoyote ile. Fikiria kufanya vizuri juu ya mtu mwingine, fikiria kufanya vizuri. Sasa nimalizie kitabu cha Galatia. Mimi nilikuwa nakukumbusha tu ni salamu juu ya huyu kiongozi aliyefariki, ni salamu zangu tu kwa mtu yeyote. Galatia sura 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho katika roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia roho. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maisha yote ambayo utaishi hapa ulimwenguni ndiyo ambayo utayavuna mbinguni.
Namna ulivyowatendea watu wengine, namna ambavyo uliona mtu mwingine anatendewa, hukutaka kusimama upande wake, kwa pengine amefanyiwa kwa kuonewa. Pia na wewe alikadhalika, maisha hayo utakuja upokee thawabu yake mbinguni. Ni Biblia imezungumza haya, sio mimi, sio maneno yangu. Kwa hiyo nawakumbusha mamlaka na viongozi wote mlio na nafasi kwa sasa hivi, fikirieni kufanya vizuri juu ya watu wengine, msiwaumize kwa nafasi mlizo nazo, msitese mtu kwa nafasi mlionayo. Tambueni ya kwamba mwisho wa kila mwanadamu upo. Amen.